Akikosekana Clement Mzize, akikosekana Pacome Zouzoua, ni pigo. Young Africans it easy kukutana nao na kuweza kuwaadhibu kwa sababu
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tuje kwenye hili kubwa la mechi ya Ngao ya Jamii ambayo ni dabi Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ukiwasikia viongozi wa Young Africans nyakati ambazo Hersi anazindua tawi, alisema wanataka waishughulikie Simba. Ni kama uongozi wa Yanga umetengeneza ukubwa ule wa kwamba mechi yao dhidi ya Simba ni rahisi sana. Ni kweli ukitizama hayo yanayosemwa na Hersi na baadhi ya viongozi wa Young Africans, kuna urahisi kiasi hicho?
Kwa sababu za kihistoria na ukiangalia currently nini ambacho Yanga wamemfanyia Simba, unaweza ukasema ni rahisi sana kwa Young Africans kupata matokeo mazuri mbele ya Simba. Kamanua karibia mara 5 mfululizo. Yaani Simba kila akiingia uwanjani anamanuliwa mara 5. Yaani bila hata kubisha yani. Si umeelewa vizuri? Lakini kama haitoshi, aina ya kocha aliyokuwa naye Simba ni nani? Fadlu Davids. Mpaka hivi sasa Young Africans sio tu kumbutua, wamemgaragaza mara 3. Sijui umeelewa vizuri? Sasa hii haiwezi kuwa bahati mbaya kaka. Haiwezi kuwa bahati mbaya. Ina maana tayari nyinyi hawa watu kwenu wanawazidi, huo ndio uhalisia, wanawazidi, ni bora kuwazidi. Kwa hiyo Young Africans unapoizungumzia dabi, anaingia kama mpinzani wa kwanza, yani tuseme favorites. Lakini kama haitoshi pia Young Africans anaingia kama mshindi mbele ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba Simba ni kibonde mbele ya Young Africans. Umeelewa vizuri? Mpaka hivi sasa currently Young Africans kamzidi Simba kwenye kila kitu, lakini ni football, mpira wa miguu. Simba msimu huu ni msimu ambao wamejipanga sana, kama umefuatilia nje na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja tunazungumza kuhusiana na kuongeza quality kwenye kikosi chao. Wamewasajili wakina Nabi Kamara, wamewasajili wakina Rushine Rock, wamewasajili wakina Jonathan Sowah, kina Suleiman Mwalimu. Lengo na madhumuni ni kuongeza quality kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuja kushindana. Sio kushindana na Young Africans peke yake, ikibidi kushindana kimataifa. Kwa hiyo wamechoka ule unyonge, na ukizingatia msimu uliopita mechi ya mwisho kabisa dhidi ya Young Africans ndio ilikuja kuamua nini? Kuamua ubingwa. Kwa hiyo hii ni timu ambayo msimu huu kwa vyovyote kwa lolote haiwezi kukubali kushindwa na Young Africans kirahisi. Kwa hiyo huu mchezo hauwezi kuwa rahisi kwa sababu Simba wameongeza quality kwenye kikosi chao. Lakini pili, angalia uongozi ambao umeingia sasa hivi sasa Simba Sports Club. Commitment yao ni kubwa, ni watu ambao huwaambii kitu kwenye kupambania ushindi. Mtu kama Magori, watu kama kina Babra, sijui vizuri, ni watu ambao huwaambii kitu kwenye issue ya kufanya nini? Ya kupigania ubingwa. Lakini huu ni msimu ambao Simba wanahitaji mataji, hawezi kukubali kirahisi Young Africans akawamanua tena. Yaani haiwezekani. Mimi siamini kwenye kufungwa tena Simba Sports Club mara ya 6 mfululizo. Japo mpira wa miguu chochote kinaweza kufanya nini kikatokea, lakini kiuhalisia tunaenda kwenye huu mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo mkubwa kabisa Tanzania, kati ya Simba Sports Club na Young Africans. Young Africans akiwa mbele ya Simba na Simba akiwa kibonde wa Young Africans, kwa sababu ameshashenyentwa mara 5 mfululizo. Huo ndio ukweli.
Kabwe, umeziangalia zile mechi za matamasha, kwa maana siku ya Simba Day na hii siku ya Mwananchi, namna ambavyo umeangalia, hakuna mshabiki wa klabu yoyote ambaye amevutiwa kwa dhati na namna ambavyo timu zake zinacheza. Wapo watu wanaosema makocha wamejaribu kuficha mbinu zao. Kwa uchache wewe ambacho umekiona kwa jicho lako la football, kwa taaluma yako ya uchambuzi, nani ameonyesha walau hata ile sumu ya ubora katika mechi hizi?
Hakuna, sio Simba sio Yanga.
Hakuna aliyevutia, yani kusema kwamba huyu unaweza ukampa nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya dabi. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu Yanga anaingia kama favorite, lakini kuna kitu nimewaambia watu na watu wameshindwa kukielewa. Yanga anaingia kama favorite kwenye mchezo, lakini Yanga jamani anafanya surgery ya kikosi chake. Kuna kitu anakibadilisha. Yaani kama ni mtu wa ufundi ukiangalia Yanga unaona kabisa hii Yanga kuna kitu inabadilika, kuna kitu inaenda kubadilishwa. Young Africans wamebadilisha benchi la ufundi. Young Africans kuna baadhi ya sajili ambazo kwenye eneo muhimu la kiungo zimeingia pale. Is not easy. Wale ni watu ambao hawajacheza pamoja. Wanahitaji hiyo chemistry, wanahitaji kuelewana, kocha anahitaji kuinject mbinu zake ili kuweza kupata hiyo rhythm ya timu kuweza kufanya vizuri. Haiwezi kuwa usiku mmoja, usiku wa pili, usiku wa tatu timu ianze kufanya vizuri. Ni ngumu. Kwa hiyo performance ya Young Africans kwenye mechi ya Nandi ya siku ya Mwananchi, alafu njoo kwenye mechi ya Rayon Sports, ina reflect ya kwamba Young Africans ipo kwenye ujenzi mpya wa project mpya ambao wameanzia baada ya misimu ile ya kufanya vizuri misimu minne hii. Young Africans wanafanya surgery ya kikosi chao kwa ajili ya kuweza kumaintain nafasi yao ya kwanza kwamba kama timu bora, lakini kuhakikisha kwamba hawaguswi, hawafuatwi na hao huku ambao wanakuja kwa kasi ikiwemo Simba Sports Club.
Kabla tuende taratibu, hii sajali ya Yanga inaweza ikawadhuru.
Vibaya mno. Vibaya mno. Yaani Young Africans kitendo cha kuanza kufanya upasuaji wa kikosi chao, kuingiza sijui benchi la ufundi jipya, kuingiza baadhi ya wachezaji wapya. Watu wanaweza wakachukulia simple kwa sababu ligi yetu sisi ni dhaifu. Sijui vizuri. Yaani Young Africans akikutana sijui na KMC, sijui akikutana na nani, hata yule Bandari. Mimi Bandari nilikuwa naona kama, yani nilikuwa namuona kama Namungo tu. Yaani Bandari sio timu ya kutisha. Yaani sio timu ya kusema kwamba inaweza ikauliza maswali magumu sana Young Africans. Bora hata mechi ya Simba na Gor Mahia. Gor Mahia ni bingwa mara 21 wa ligi ya Kenya. Gor Mahia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikisajili vizuri sana kwenye nchi ya Kenya. Alimuuliza maswali magumu na alikuwa na uwezo wa kumuuliza maswali magumu Simba kuliko Bandari kumuuliza maswali magumu Young Africans. So Bandari sijui KMC sijui unakutana na hizi timu zingine za kawaida hapa katikati zenye level ya kati. It easy kabisa kutokuona Young Africans ile surgery wanayofanya. Ukitaka kuona Young Africans wanafanya upasuaji wa kikosi chao, subiri wakutane na mchezo mgumu. So enda kukutana na Simba, kaka, utamsikia kila mchambuzi na kila mtu atazungumza kuhusiana na mapungufu ya Young Africans kiuchezaji. Kuna baadhi ya wachezaji hapa wanasifiwa hapa. Kuna mchezaji anaitwa AI hapa ambaye kwangu mimi siamini hiyo hadhi waliompa, naona kama wamemvisha hadhi ya ukubwa ambao kiuhalisia haendani nao.
Yaani Dombe wamemzungumza kama AI, lakini wewe hujaona huo AI wake.
Na kibaya zaidi, sitarajii kuona huo AI wake, yani huo artificial intelligence wake. Sitarajii kuona kwa sababu naamini ni kiungo ambaye kwa nchi yetu hii unaweza ukampata. Yani kuwa pasa mzuri
Yaani Tanzania kuna wachezaji wanacheza namna ambavyo anacheza Dombe.
kabisa, kawaida ni pasa mzuri, sio mzuri, eh? Ana uwezo wa kuskani vizuri wapi apeleke mpira, kitu ambacho mimi niliwaambia watu, ukirudi miaka kama mitano nyuma, kipindi Sure Boy bado mbichi anacheza Azam FC, alikuwa anafanya hizo kazi. Ni kwa sababu ni Mtanzania, sio vizuri? Yule yule Sure Boy yuko pale, yuko pale, yuko pale Young Africans, sio vizuri? Ana uwezo wa kufanya hizo kazi, shida ni umri na hapati nafasi. Sioni. Sasa ukitaka kuona mapungufu na ukitaka kujua kwamba Young Africans wanapitia kipindi cha kuitengeneza timu yao ili kuendelea kumaintain status yao, yani kubaki pale juu, wasirudie makosa waliyofanya Simba misimu minne waliopata mafanikio alafu wakabweteka. Unakumbuka Simba walipata mafanikio wakabweteka, eh? Hawakufanya sajili ya kikosi chao. Ndio maana unaona wanasajili quality kama ya mtu kama Bala Conte, Celestine Ecua, sio vizuri, eh? Wanasajili wachezaji ambao wanaweza wakaja wakaingia kwenye kikosi hata kama itawachukua muda fulani kukaa vizuri, lakini tayari kuna eneo ambalo wamesajili na wametafuta benchi la ufundi jipya ili kuunganisha hivyo vipaji na kuweza kupata hiyo quality. So binafsi kwangu mimi naamini Young Africans iko kwenye sajili Kile ambacho tulichokiona kwenye mechi ya Bandari, tulichokiona kwenye mechi ya Rayon Sports kilireflect kile ambacho Young Africans wanakifanya kwenye timu yao. So binafsi performance walioonyesha pale, ukija ukilinganisha na Simba eneo moja tu ambalo mimi naamini hawapaswi kuwa na excuse. Benchi la ufundi ni lile lile ambalo kwa kiasi kikubwa ndio limependekeza wachezaji wapya. Lakini kama haitoshi pia Simba Sports Club wachezaji baadhi wamebaki na mwalimu baadhi kawapendekeza. Naamini hawawezi kuwa na excuse yoyote kuelekea dabi ikiwa kama wataperform vibaya, kwa sababu wao tayari wameshatoka kwenye chumba cha upasuaji. Narudia tena, Simba wametoka kwenye chumba cha upasuaji, na ndio maana unaona sasa hivi majukumu yote kakabidhiwa nani? Mwalimu.
Lawama zote zitashuka kwa
Mwalimu. Na ndio maana Fadlu Davids ana wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba anashinda hii dabi ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kubaki kwenye kibarua chake cha kuifundisha Simba Sports Club. Nje ya hapo mimi sioni kama Simba wanaweza wakamsamehe. Yes, wanaweza wakamsamehe kwa sababu wasionekane bwana tumefungwa na mtani ndio tumemfukuza Fadlu Davids. Wanaweza wakachukulia hiyo advantage. Lakini uhalisia ni kwamba wakifungwa tena na Yanga, ngao ya jamii tena ikaenda kwa Yanga, imani kwa mashabiki mpaka viongozi kwa Fadlu Davids itakuwa kwangu mimi ni haba sana. Lakini kama haitoshi, kitu pekee ambacho kinaweza kikawafanya labda warudishe imani au waendelee kuwa na imani na Fadlu Davids, na kwangu mimi nitauita ni ukomavu, labda kwa sababu za kimpira, yani ule uhafidhina uondoke wa kuipenda sana Simba, alafu ziingie sababu za kimpira, waseme bwana, tumefungwa na Yanga, maisha mengine yaendelee, tumwachie hii project Fadlu Davids aiendeleze, tunaweza tukapata kitu. Yes, nitawaita sasa Simba hapa wamekomaa kweli kimpira, lakini kiuhalisia kuna sababu nyingi za Fadlu Davids kuondoka ikiwemo tarehe 16.
Bana. Kabwe, kuna hili linasemwa Jonathan Sowah na Bajaber wanaweza kukosekana kwenye kikosi cha Simba, lakini pia Lasin Kante, lakini pia kwa upande wa Young Africans wanasema Pacome Zouzoua na Clement Mzize wanaweza kukosekana. Ikitokea hao niliowataja wakakosekana kwenye vilabu vyao, timu gani itakuwa na uhatari zaidi wa kuporomoka kiwango uwanjani?
Hasa kama Yanga anakosekana Pacome na Mzize hapo sina maana shughuli wanayo kaka, kwa sababu Yanga ni Pacome, Yanga ni Mzize. Ukiondoa watu wawili kiukweli Yanga ni hamna kitu, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani Pacome na Clement Mzize hivi sasa ndio roho ya Young Africans. Ukiondoa hao watu wawili kiukweli, tukiwa wa kweli kabisa, Yanga haitofautiani sijui na timu gani. Yanga ni ya kawaida.
Ukimtoa Pacome na Mzize, Yanga ni ya kawaida sana.
Honestly speaking, yani timu yoyote inaweza kaenda kabato nao na ikawafunga. Yes, yuko Celestine Ecua ni mchezaji mzuri sana, bora sana. Sijui vizuri. Lakini uwepo wa Pacome, uwepo wa Clement Mzize ni fear factor kwa wapinzani. Tofauti na Simba, Bajaber, Sowah, Alassane Kante, hao ni wachezaji wapya. Sio vizuri. Bado hawaja cement nafasi yao kwenye kikosi cha Simba kusema kwamba hao ni wachezaji muhimu, wakikosekana labda kuna pengo. Yaani Simba labda akosekane nani? Elie Mpanzu. Sasa fikiria Simba anakosekana Elie Mpanzu.
Wakina Kibu Dennis hao, wakina Yusuf Kagoma.
Labda Kibu Dennis, Yusuf Kagoma. Hapo unaweza kusema hapa hamna kitu. Hapa shughuli wanayo Simba. Lakini akosekane sijui Alassane Kante, akosekane sijui Bajaber, akosekane Jonathan Sowah ambao hata kwenye kikosi cha kwanza bado hatujawafikiria kuingia licha ya kwamba ni wachezaji wazuri. Kwangu mimi hakuna pengo. Ila nakuhakikishia Young Africans akikosekana Clement Mzize, akikosekana Pacome Zouzoua ni pigo. Young Africans it easy kukutana nao na kuweza kuwaadhibu kwa sababu wao ni threat sana kwa wapinzani. Huo ndio uhalisia.